Bwana apewe sifa. Kwa kweli mimi ni jambo la kumshukuru Mungu ambavyo ametutendea aliyo mema. Kwa kweli mimi nazidi kuelezea jinsi ambavyo alivyopata mateso mwenzangu huyu, na jinsi najua yeye hawezi kuelezea.
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Mimi naitwa Josephina Simon, atokea Biharamulo.
Okay. Uh-huh.
Kwa kweli mimi nataka nielezee yote, na maana huyu mwenzangu hawezi kuelezea yote, na maana yeye alikuwa ni mgonjwa. Kwa kweli yeye katika ugonjwa wake uliomuanza, alianzwa na ugonjwa wa kuenda na tembea ananuka mkojo kama vile amejikojolea. Kila mtu alikuwa akimuona alikuwa anamkimbia. Hata na yeye alikuwa atamani hata kuona watu. Alikuwa ni mtu akiona mtu anajificha ndani ya nyumba, hataki hata kuwaona. Kila anapopita barabarani, yani wanamkimbia kwamba ananuka mkojo, anaenda anajikojorea. Mpaka alikuwa anafika nyumbani ananiambia hivi, unanifulia nguo kila siku, tena ukifua nguo unapaka mafuta ili huu mkojo nao nuka wanaosema watu wasizidi kuusikia. Na mimi nilikuwa namfulia napaka mafuta, lakini mkojo ulikuwa unaendelea tu kunuka, ila mimi nilikuwa siusikii. Ananiulizia, unanisikia nanuka mkojo? Na mimi hamna, sikusikii. Baada ya hapo alipokuwa ana ugonjwa kunuka mkojo, watu wakaanza kuwa wanamsimanga, yani hili lijitu hatutaki wala lisimame pamoja nasi. Alikuwa haendi center wala hatembei, alikuwa ni mtu wa kukaa ndani tu. Baada ya hapo alianza kutapatapa, akasema mimi niende wapi? Nifanyeje mimi? Nimefanya kitu gani? Baada ya hapo alipokuwa na ugonjwa huo, alianza mtu wa kuchanganyikiwa akili. Nikawa mtu namuona anatoka anakimbia bila hata kuniaga, bila hata kuniambia, anakuja. Zilianza dalili hizo. Ila baada ya dalili hizo, huyu mume wangu mnavyomuona hapa mbele yenu, ni jambo kwa kweli la kumshukuru Mungu. Yaani yalitoka mambo mengi ambayo alikuwa akilala ndani ya nyumba, anasikia sauti zinaita kwamba njoo tukupeleke huku, na yeye tulikuwa tukilala pamoja, naona naamka anatoka kama nje, ila zile sauti alikuwa hazisikii. Ananiambia hivi, hizo sauti zinazosema nazisikia na mimi sizisikii. Akasema hamna, kuna watu wanaoniita nje, ila mimi naona hapa nyumbani sitapaka hapo, nataka nitoke niende kwenye mandugu, labda hii nyumba mimi niihame tu. Na mimi nikamwambia unaenda unaniacha? Akasema ndio. Ndipo akaenda kwenye mandugu. Alipoenda kwenye mandugu, ugonjwa ukazidi sasa. Ulipoanza kuzidi, wazazi wake wakasema hamna, haiwezekani, tumkimbize kwenye waganga, yawezekana tuangalie ugonjwa unaomsumbua nini. Wakakimbia kwenye waganga. Walivyokimbia kwenye waganga, wale waganga wakaanza kusema hamna kinachomsumbua, aliyemfanya hivi ni mke wake aliyemroga, ndiye aliyemfanya awe hivi. Kila walipokuwa wanatembea wananiona mimi, kila walipokuwa wanatembea wananiona kwamba ni mimi nimemfanya. Na huku mimi kabla alipokuwa anapata huo ugonjwa, nilikuwa nazidi na kumwomba Mungu, Mungu naomba umsaidie, angalia baba yake ni mpagani, amemiliki mizimu tena amemiliki na majini, naomba umsaidie wasimpeleke mahali pa wanani hii hao wanani hii hao. Bwana Yesu asifiwe. Wasimpeleke katika hao yes.
Waganga. Kwa waganga.
Kwa waganga. Ndipo sasa nikasikia kwamba yule mume wako ameshampeleka kwenye waganga. Nilisitikia sana nikalia. Baada ya hapo nikaanza kuambia ndugu zao kwamba naomba niende pale alipopelekwa nikamuone. Wakasema hamna tena, tukikuona unakuja tunakupiga mapanga, tunakukatakata, maana wewe ndio uliyefanya kazi hii ya kumfanya mume wako hivi. Yaani wametembea kwenye waganga, tumeuza viwanja, tumeuza hata yani mashamba yote, tumeuza hata vitu tulikuwa tunavyo tumeuza, yani tukabakia hivyo. Wametembea, yani imefika mwisho, yani hata hakufanikisha wala hata kupona.
Amen. Amen. Ameteseka kwa muda gani?
Ameteseka baada ya miezi 10 tangia mwezi wa 9. Baada ya hapo alipokwenda kwenye
Umekujaje huku Karagwe?
huku Karagwe tumekuja, yupo maana kipindi tulipokuwa huko nyumbani mimi niliteseka naye muda mrefu. Baada ya wiki 2 anaenda uchi, Namshika, namuingiza ndani, namuombea, napata unafuu. Nilipoona maji yameshika shingo nikasema hamna, mimi peke yangu siwezi. Ndugu zao wote kwa wamenitupia mzigo huyu kwamba akifa ni panga, nijitahidi nifanye lote lile niliyemfanya hivi mpaka apone. Ndipo nikakaa naye. Baada nikasema hapa ngoja nimpeleke kwa ndugu zake, labda tushikane. Akasema hamna, usimlete huku, wewe uliyemroga fanya unalolifanya. Na mimi nikasema Mungu wangu nifanyeje? Hata huyu ndugu yangu alikuwa anasema yani nikupe nauli uende kwenu, maana wewe ndiye nifanya hivi, ili ukitoka ukienda ndipo watanitibu waganga, ndipo nitapona. Maana napoenda kwenye waganga unakandamiza dawa, siponi. Na mimi huku nilikuwa namuomba Mungu dawa anazozifanya zisikamate ili apone katika kuombea kwa uwezo wa Mungu. Ndipo tukaja hapo kwa mama mkwe. Tulipokuja yeye kwa hajitambui. Tulipofika pale mama mkwe mapokeo yao yalikuwa ni mabaya. Akasema jana amemleta huyu mchawi kabisa, aliyemfanya mtoto wangu hivi, haiwezekani, hamuna. Kwa vile amemleta, tunamrudisha nyumbani, huyu mke wake aende nyumbani, hakai hapa. Pale Mungu alinisimamia na mimi nikasema mimi simwachi mwenzangu akiwa mgonjwa mpaka atakapopona. Mimi siwezi nikamtupa. Baada hapo tulipokaa hapo, yupo wifi yangu yupo hapo nani hii? Hapo nani hii chini hapo Mreba, akasema kwamba muje huku kuna mganga ambaye anatibu, yani kama ni ugonjwa wa kichaa, yani atamtibu vizuri. Ndipo tulipofika hapo kwa wifi yangu. Kumbe wifi yangu bahati nzuri Mungu alisaidia, alishaokoka. Aliposema hivyo alijua akisema ni maombezi hata kubali. Akisema kwamba ni aje kwenye maombezi wa ndugu zako asingekubali. Tulipofika pale wifi yangu akasema kwamba kuna kanisa hapa karibu, wazidi kumuombea. Lakini walipozidi kumuombea tatizo lilikuwa linaisha alafu linarudi. Alikuwa kama usiku vinamchukua, anakimbia mpaka vinampeleka karibu na ziwa, eti vimpeleke. Lakini Mungu alizidi kumpigania. Tuliona anarudi anatuambia hivi, nilipotoka hapa mliniona? Tukasema hamuna, yani nilikuwa nimepelekwa na vijitu. Baada ya hapo alipokuwa namuombea akaanza tena kuvua nguo, akakimbia uchi. Alikuwa kama mtu kichaa, yani alikuwa hata hajijui. Alikuwa hatimaye tulipokuwa hapo kwa wifi yangu, maombi yalipozidi yalikuwa ya mkamati wala maombi yale ninavyojua, unaona, walikuwa namuombea ugonjwa unarudi.
Hatimaye mkamleta hapa.
Baadaye wifi akasema kwa sababu ugonjwa umezidi, umekataa kuponywa, yupo mchungaji Robert huko Karagwe, natakiwa musafiri mumpeleke huko. Yani yeye akiombea mtu ugonjwa unaenda juu, kama ni mapepo yanatoka, kama ni ugonjwa wa namna gani, yani hashindwi kamwe. Ndipo tukashika safari ya kuja huko, na yeye alikuwa hajitambui najua. Tulipofika pale kwenye mapokezi, nazihisi alijisikia akili zinarudi, alijisikia yuko mtu, wakati alikuwa hajisikii. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kweli sasa hivi yuko mzima mnavyomuona hivi. Alipofika hapo tu akapokea na uponyaji, akapokea, yani roho alijisikia salama, alafu na akili alikuwa hana akili. Tulipokuja kwenye gari alikuwa hajisikii kwamba ni mtu. Yeye alipofika hapo kwenye mapokezi alishangaa akasema nimefikaje hapa? Halafu nasikia nina akili. Mbona nilikuwa sina akili? Na mimi nikasema Mungu anaweza. Na yeye akaanza kushuhudia akasema kumbe hii kanisa ni ponyaji kabisa, kumbe Yesu ameweka katika kanisa hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Unayo furaha?
Ninao furaha kubwa kuona mwenzangu yuko mzima alipofika katika kanisa hii ya Kanaani.
Jamani, makofi na vigelegele. Tuambie jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Godfred John.
Unayo furaha?
Mimi kweli nashukuru, lakini naweza kusema machache ambayo nitakayoyaweza.
Utaweza. Amen.
Me.
Yesu yuko, wako watumishi wa Mungu, wachungaji huko katika makanisa ya Kipentekoste wanafundisha kweli na kuhubiri kweli. Amen.
Me.
Wako kabisa wanafundisha na kuhubiri kweli, lakini yako mengine ya kilokole ni bro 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 bro. Amen. Hawana chochote, ni bla bla tu na miduni na sebene imejaa kwenye kanisa. Ukienda hapo unaweza magonjwa yako yakakurudia. Tafuta kanisa linalofundisha kweli pale ambapo utalikosa Kanaani. Amen.
Me.
Kama ungekuwa Biharamulo ningekuelekeza kanisa la kwenda kusali. Kwa sasa Bwana utunze muujiza wako, mapepo yasiwarudie tena, mpokee uzima kabisa. Anayewalani alaaniwe, anayewabariki Pokea sawa sawa na imani zenu katika jina la Yesu. Sasa kijana niko naye hapa anuki mikojo tena. Sisikie harufu yoyote hapa. Mwekee mic. Uko vizuri.
Yaani sasa hivi niko vizuri. Yaani anasema ya kwamba na walioko huko jamani njooni kweli. Yaani hapa hii kanisa ya Kanani, yaani ukishafika yaani huwezi, hakuna cha maji, hakuna cha sabuni.
Mafuta
Yaani moyo wako ukishajikabidhi kwa Mungu, Mungu anaokoa. Nimeona kweli Mungu amenifanyia kitu cha ajabu ambacho singekitarajia maishani mwangu. Mimi sasa hivi niko mzima. Yaani nawaambia hata kama wanaosikiliza kwenye redio, kwenye YouTube, jamani njoni wenye matatizo mbalimbali, njoni mtapona. Yaani mimi nilikuwa hari. Yaani nilikuwa, yani uchawi ulikuwa umeshanikisiri sana.
mbaya.
Yaani sasa naona niko fresh kabisa, nimeshapona.
Amen. Alikuwa ananuka mikojo, watu wanamkimbia, watu wamsogelei, leo ananukia. Unaona na watu tunamsogelea, hakuna harufu yoyote. Wewe unasikia harufu?
No.
Yuko vizuri. Huko nyuma mnasikia harufu?
Hapana.
Yuko vizuri. Harufu imeondoka kwa jina la kujikojolea, kumeondoka kwa jina la. Hakuna maji hapa, hakuna sabuni kama alivyozungumza, hakuna mafuta, ni jina la Yesu wa Nazareti. Leo ni zamu yako wewe uliyekaa nyuma. Enenda na uzima wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi najisikia kumshukuru Mwenyezi Mungu maana aliyonitendea. Kwa kweli Mwenyezi Mungu alinitendea maajabu. Mtoto wangu kwa kweli wa kwanza alivyokuwa kichaa. Yaani aliteseka, aliteseka pia na mimi nikateseka nikiwa na katoto kadogo. Alipomaliza darasa la 7 akaanza kidato cha kwanza. Akasoma muda mchache akaanza kuugua. Alipotoka shuleni akaja na niambia eti mama, kwa kweli mimi ninajisikia vibaya mwilini. Nikasema ni kwa nini au unaogopa shule? Akasema hapana, mimi siogopi shule, ninajisikia vibaya. Nikasema mwanangu, vumilia usome, kwa sababu usiposoma utakuwa mjinga. Akasema mama, naipenda shule. Kwa nini ninaenda shuleni nikiwa darasani naandika, nasikia kwenye macho yangu kuna wino wa kalamu. Nikasema mwanangu, mbona nilivyokuwa nakupeleka shuleni nilikuwa nasema kwamba hutaki shule, lakini mimi nikakupeleka kwa sababu ya mazoefu.
Huyo mwanao yuko wapi?
Mwanangu ni huyu.
Huyo hapo.
Basi mtoto
Ngoja kidogo. Huyu mamako?
Ndio.
Sogea hapo. Huyu ni mamako?
Ndio anayenizaa.
Ndo anayekuzaa tu lakini sio mamako.
Eh?
Ndo anayekuzaa tu lakini sio mamako.
Ni mama yangu.
Mamako mzazi. Aha.
Wasichana tuko wanne, wavulana ni wawili.
Wasichana mko wanne, wavulana ni wawili. Aha. Wewe una miaka mingapi?
20, nimetimiza 21.
20. Una miaka 21.
Nilizaliwa tarehe 8 mwezi wa 11 2000.
Sawa sawa. Haya, hebu angalia mbona unaangalia, angalia hivi kidogo. Aha, geuka hivi kabisa. Geuka hivi kabisa. Ugeuke hivi, aha. Sasa unaitwa nani?
Tumsime Bya Mungu Joseph.
Tumsime Bya Mungu Joseph. Unatokea wapi?
Nyakayanja Murwere.
Umurwere Nyakayanja. Good. We mama, huyu ni mwanao?
Mwanangu wa kwanza.
Mwanao wa kwanza. Na amekuwa kichaa.
Amekuwa kichaa, lakini bado alivyokuwa form 1
Kwa miaka mingapi amekuwa kichaa?
miezi 3.
Ah, alipokuwa form 1 ndio akaanza kuchanganyikiwa.
Alianza kusema kwamba eti anajisikia malaria mwilini. Nikampeleka hospitalini, wakaniambia eti ni kuna ugonjwa wa UTI.
UTI.
Wakanipa dawa eti niende ameze. Nilipompa dawa akameza, haikufanya kitu chochote. Akasema mama, nimekuwa vibaya.
Akaja mwanamke mmoja kwangu akaniambia, mbona mtoto wako ameteseka, si angalau ukampeleka kwenye kanisa. Na mimi nikampeleka kwenye kanisa ya Anglikana. Nilipompeleka wakamwombea, walipomwombea ugonjwa uliokuwa unamsumbua ukapona kidogo. Kulikuwa kijitu kinataka kudumbukiza humu kwenye kinanili, kwenye kichwa kinataka kupasuka. Hicho kijitu kilikataa kutoka, lakini akima anakaa hivyo hivyo, naenda kazini anafanya, anaenda shuleni. Alipotoka shuleni anafanya kazi kidogo kidogo, anajisikia mwili unakuwa vibaya.
Mwisho ukamleta hapo.
Mwisho wa mwisho alivyokuwa anafanya mtihani wa kuingia kidato cha tatu, mtihani akashindwa.
Mwisho ukamleta.
Basi akakaa nyumbani na akiwa naona.
Endelee baada ya tatizo kuwa limerekebishwa.
Basi aliposhindwa mtihani akaenda nyumbani, akaa muda mchache kama miezi 6 akaolewa.
Tunaendelea.
Alipoolewa kutoka nyumbani, alikuwa anapata majaribu katika kifunguni mwa kitanda kwangu. Anaona mashimo, anaona vitu vinatembea tembea kwenye kitandani mwake. Ananiambia, mama, ninaona mapopo. Na mimi ninasema, arara, unasema unaona mapopo, mbona sisi hatuyaoni? Anasema ninaona mapopo, ngoja na mimi niende kulala kwenye kitandani kingine.
Amen.
Akaenda kwenye
Ulikuwa unaona nini wewe? Ulikuwa unaona nini?
Popo yanaenda chandarua.
Popo. Ndani ya chandarua. Aha. Popo tu au napaka?
Na
Mapanya.
panya zilikuwa nyingi, tunaua ziishi, anaua moja mwingine afi, anaingia kwenye chooni.
Haya.
Basi alipokuwa anafanya usafi kwenye chumbani mwake, anaona mashimo shimo kidogo kidogo kwenye chumba chake, kwenye uvunguni mwa kitanda. Ananionyesha. Na mimi nilikuwa nimefungwa na mashetani, sijui hapo sina cha kufanya. Nilikuwa ninafanya kuomba. Baadaye ya mwisho akamuona binti akamchukua. Alipoolewa akamaliza wiki moja, wakaniambia eti binti yako amekuwa kichaa. Basi hapo tukaenda tukamwangalia, tukakuta kweli ni kichaa. Yule mume wake akaniambia eti mnaonaje mama tumpeleke kwa waganga? Na mimi nikasema mimi mbona nimeshazaliwa sijawahi kwenda kwenye waganga. Wakasema eti ngoja twende kwenye waganga, eti tukiendea kwenye kanisa unajua kweli mtoto wako atapona. Nikasema kwa kweli mimi sitaki kwenda kwa waganga. Hapo wakanishawishia kweli, nikaenda kwa waganga. Nilipokwenda kwa waganga kwa kweli niliyapata maajabu, maajabu huwezi kuyasema. Maajabu nilipokuyaona kwa kweli, mganga alikuwa ni mganga wa Msukumani. Alipokuwa tulikuwa tunaenda kumuona, tukaona kwenye chumbani mwake anafanya vya maajabu. Mtoto wangu amemfanyia maajabu, eti wanamtibu. Wakaamka asubuhi wakamfanyia madawa ya kumwagilia mwagilia, wakamwagilia kweli. Wakamaliza kumwagilia akampeleka ndani, wakamfunga nguo inayofanana kama hii. Nikasema mbona tulivyokuwa kwenye ma TV tulikuwa tunaangalia mafirimasoni wanajifunga manguo yanayofanana kama haya. Wakasema mama acha ruwerere. Kasema kwa kweli hayo mnayonifanyia kwa kweli jinsi mlivyonileta hapa yamekuwa maajabu. Wakasema tunamponya mtoto wako. Mimi nikavumilia kwa sababu mahali tulipokuwa tulikuwa ni mahali penye yani kwenye mananili yani alikuwa watu kidogo kidogo, yani kuna mahatua mahatua kumfikia mtu.
Ilikuwa mbali kabisa ndani.
Basi kwenye yani alikuwa mapabaya kweli, nikavumilia. Ilipokuwa
Sasa dada, hatimaye ukamleta hapa. Hatimaye ukamleta hapa.
Basi tukakaa hapo, wakaniambia nenda ukaendee kumwagilia hizi dawa. Na mimi nikaenda nikamwagilia mtoto wangu. Nilipomwagilia tukatoka huko, akatafuta bibisho ya mtoto wangu huyu mtoto mdogo niliyemnyonyesha, akaiweka chini, akasema mama njoo ukae.
Ngoja kidogo. Yule mtoto ni wa huyu ni wa kwako?
Nina watoto wawili, kuna katoto kadogo ninakanyonyesha.
Ako. Wako wawili. Huyu ni wa nani?
Huyu ni wa kwangu, ninamnyonyesha.
Aya, sawa.
Basi tulipo
Ngoja kidogo. Hatimaye ukaja hapa.
bado hatujaja hapo. Nikatoka huko nikamwambia huyu
Ngoja kidogo. Muda wetu kwa kuwa ni mfupi, hebu jaribu kufupisha kidogo. Hatimaye umekujaje hapa? Na
Basi nilipotoka huko nikamwambia huyo kijana, akasema mtoto wangu ninampeleka kwa sababu nimelala nikashukiwa na Roho Mtakatifu akaniambia eti mtoto wangu nimpeleke kwenye kanisa wamuombee, sitaki madawa ya kienyeji. Nilipomwambia hivyo huyo kijana akakataa tukae hapa, akasema siwezi nikakaa hapa, ukisema nikae hapa tutapigana mimi na wewe. Akasema ngoja nikupeleke. Na huyo kijana akatafuta usafiri wakanipeleka, tukafika nyumbani. Nilipokuwa ninatembea nikakuta kijana mmoja akaniambia, wewe mama, kuna mtoto wangu alikuwa ameugua na mimi nikampeleka Kayanga kwa Robert.
sasa
Kwa nini mtoto wako usimpeleke kwa Robert? Na mimi nikasema ngoja nimpeleke kwa Robert, kwa sababu nilipokuwa ninalala, nilikuwa ninalala nikashukua Roho Mtakatifu ninaniambia nimpeleke mtoto wangu kwenye makanisa, ngoja nimpeleke. Hapo hapo nilikuwa sina hela, nikauza vya kwangu vyote nikamaliza, nikampeleka mtoto wangu akiwa amefungwa makamba kweli, mikono makamba mawili, miguu makamba mawili, lakini tukaja hapa wakamleta kwenye magari wakamfikisha hapa. Kukanyaga tu siku hiyo makamba aliacha. Tulipokwenda kwa bibi akabomoa, yani ile nyumba ya bibi akapita usiku wa manane. Lakini mimi nikavumilia nikiwa ninamuomba Mwenyezi Mungu. Siku ya pili na siku ya tatu akaanza kujitambua kidogo kidogo. Nikiwa ninamuomba anakimbia haraka, anakimbia, nikaona nikakata tamaa, lakini nikaona roho inanisukuma, kandamiza ukae kwenye kanisa usitoke. Naona roho nyingine inasema niende nyumbani, nikaona nyingine inaniambia usitoke, ukae ungangania kwenye kanisa. Lakini Mungu ninachokisema mbele za Mungu, achane na waganga. Kweli Mungu upo wa kuokoa watu. Kwa kweli wamemwokoa mtoto wangu, sasa hivi ameanza kunipikia chakula, ameanza kujitambua. Alipokuwa naenda kwenye choo anatupatupa manguo, anatupatupa viatu, anavitupa kwenye choo. Kwa kweli nilikuwa ninajisikia vibaya, nimeshamaliza karibu mwezi, wiki moja sijara, nikiwa ninanyonyesha mtoto, nikapata shida kweli, nikalia. Kwa kweli Mungu alinisaidia. Wenzangu, tumshikeni Mungu, tumtendee kazi, tumfanyie kazi. Kweli Mungu anatosha, Mungu anatosha kabisa.
makofi, makofi. Saizi sasa anavaa nguo, anavaa viatu.
Amezoea kweli, anajipaka, anajitambua, anaenda anajiosha mwili, anafua nguo zake, ananipikia chakula. Na siku nyingine tulikokuwa tunaomba na yeye anaomba kweli, anampiga shetani kwa jina la Yesu, ana uwezo.
Amen. Sikiliza, ameletwa kama kichaa, amefungwa kamba mikononi na miguuni, kamba mbili mbili kwa maelezo yake. Baada ya maombezi kwa jina la Yesu, unamuona huyu ni mzima. Anapika, anaoga, anajipaka mafuta kama unavyomuona mbele yenu. Huu ni ushahidi wazi kwamba Yesu anaponya bure. Hakuna mafuta iliyotolewa, hakuna pesa. Mama, umetoa hela kupona kwa mwanao?
Hapana, kwa kweli Mwenyezi Mungu, bora niende nyumbani nijipange, nilete shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anizalie nipate nguvu za kutafuta hela, nikaja hapa nikamshukuru Mwenyezi Mungu, amenitendea maajabu.
Haleluya. Wanaombewa kwa jina la. Unayo furaha?
Ndio, ninaye furaha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepona, sina ugonjwa mwingine.
Una ugonjwa wote. Mtoto wako yuko wapi?
Sina mtoto.
Una mtoto?
Ndio.
Hujazaa na mwanaume?
Hamna.
Umekaa wiki moja tu kwenye ndoa. Okay. Yesu ni mwema. Bwana Yesu, asante kwa watu hawa, kwa sababu naondoa kila maumivu na kila mikosi na uchawi wote ninaung'oa kwa jina la Yesu. Utoke kabisa, kama mtu anavyoongoa magugu na kuyachoma, uchawi wote uchomwe. Muwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokeeni muujiza huu. Hata mrudi nyumbani, wanaowaloga uchawi uwarudie wao. Katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya. Nendeni na furaha.